Kiswahili kinachojulikana hicho. Ehe, karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Namshukuru Mungu wa baba yangu MDOGO wake na Yesu kwa hali niliyokuwa nayo, kwa kweli ilikuwa mbaya. Kwa hali ya viungo vyangu vya asili vilikuwa vimehamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sala na sadaka nilizokuwa nikisema mbele za Mungu za kutoa. Nilipotoa ile sadaka, ilipopita kama wiki moja, nikawa naonyesha katika njozi nimenenepa mpaka mwanamke mmoja amesema hivi, yaani huyu mpaka hizo nguo zibane. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nakumbuka kweli ndio yale maombi baba alikuwa ananiombea kwamba hizi nguo mpaka zifanyeje, zibane. Baadaye nikawa naona watu walikuwa wamenizunguka, niko kwenye chumba kimoja, nimezunguka kama na wanawake watatu. Baadaye mwanamke mmoja yuko chumba kingine, wameweka mziki wa bongo wako wanacheza, niko mimi niko uchi sijielewi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu, yule mwanamke alikuwa akicheza, akirudi kule chumbani ananiangalia, wanacheka, yaani wako kwenye sherehe kwa vile walivyokuwa wamenifanya. Ninamshukuru Mungu nilivyokuwa hapo nikajua kama mimi niko salama, lakini akatokea mwanamke mmoja nilipokuwa nimelala kwenye hicho chumba, wamenizunguka nikiwa uchi hapo, ile aibu alikuwa ameniwekea, akaniambia hivi, wewe mbona uko uchi? Nikasema hivi, hapana, mimi nimevaa. Nageuka hivi na hivi, najigeuza hapo, sijielewi. Baadaye akasema, wewe inuka uvae, uko uchi hapo. Baadaye kujiangalia hivi, nikasema kweli. Baadaye nikainuka nikavaa nguo. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sasa hivi ninaendelea vizuri, yaani hata ile.